Huko wengine mwenyewe wanajaa ujisha Yesu mwi dunia parce que washaka jifocaliser kwao peke. Unacha vivre de toi-même, de take haupatiake tena Mungu nafasi, haupatiake tena Mungu wakati. Wewe peke ushakuwa unajipatia wakati wewe peke, Mungu hana tena wakati dans ta vie. Tu n'as pas le temps de prier, tu n'as pas le temps de lire la Bible, hauna wakati hata donge ushajifocaliser kwa téléphone. Wengine mafocus yako au lieu de se focaliser sur Jésus, wanajifocaliser kwa téléphone. Unakuta mtu kuna chatter de 18 du matin au soir. Jour réveil ya watu wa kwanza huku unakutaka mtu analamuka, anaanza kamata telefone, anaanza soma ma message zenye zilibakia jana usiku avant alale. Ile ndio anajifocaliser kwa, il n'a pas même le temps de prier quand il se réveille. Ya anajua que nilamuke niangalie ma message. Focus yake inakuwa sur nini? Sur le téléphone. Na telefone inabeba watu, mjue kisi telefone ishakuwa kamiungu fulani kenye sasa iko na utiliser mu dunia. Juu katuperturbe na katupeleke fasi mbaya. Iko natuonesha kama ni kitu kenye kiko à la mode le téléphone, mais téléphone yeni kuna kwa kamiungu kenye shetani kuna utiliser juu kabebe jeunesse iende pahali pabaya. Na unakuta ke mtu kuna wakati yote kwa telefone yake, il peut passer toute la journée. Même s'il est à l'université, mu masomo, quand le professeur est en train d'enseigner, lui il est focus sur le téléphone. Sijue mkanisa, mahubiri kunapitikana, distraction hapo, telefone inakukuta pale, watu huko telefone na usikia hata na kitu. Unajua unauliza mtu ulisikia nini leo mkanisa, il n'a pas quelque chose à te dire. Parce que kama Mungu kengine tu alimprendre en charge. Alléluia. Jeune chrétien face à la modernisation, conséquence nyingine za kupata senya ujifocaliser kwa Yesu. Unaprendre nafasi yenyewe Yesu angelikamata. Kwa mfano Yesu angelikamata wakati yako ya kuomba, juu uombe, lakini telefone ndio inakamata ile nafasi. Kujimaquiller ndio inakamata ile nafasi. Kutengeneza nywele yako ndio inakamata ile nafasi. Alors j'aimerais poser la question, wajene wenyewe kwa huku. Unajifocaliza kwa nini? Nini ndio inakamataka wakati yako ya mingi? Tulisemaka tukue renouveler par les tu renouveler intelligence yetu mu vitu vya spiritualité. Parce que kama hatu renouveler intelligence yetu tutakuwa nenda tu kukaruku vile ndio wanasema Mswahili ya kule kwetu. Alléluia. Que le Seigneur nous aide. Ile conséquence sikupataki. Unajua mwisho ya Juda alienda kufa parce que alijifocaliza na kufranga mpaka akaujisha na Yesu. Na mimi nikupoze question, est-ce que akaujisha Yesu? Uliza mtu pembeni yako, maisha yako unaishi, est-ce que unaujisha Yesu? Na shetani kunapenda kuutiliser jeunesse ya leo. Surtout mimi modernisation yetu tunazungumzia. Anakuutiliser juu uvivre. Nilikuwa nawafundisha samedi passé ku TikTok. Donc wewe domination kisha kwa TikTok, kama wewe video ku TikTok yenyewe uko unajifasi je namna gani na wewe kwa star. Ujue kisi ile domination sasa kuna kudominer. Au lieu que Jésus puisse te dominer, Satan anaanza kudominer. Na anakudominer yeye peke peke, hautamuona Satan visible hivi, na utamuona anatumikisha vitu vingine kwa materiel zenye ziko karibu na wewe juu akudominer. Bangapi muhiko dominer? Nani haiko dominer huko? Bangapi muhiko dominer? Wengine madomination kwa inaisha kwa barafiki, wanawaita kama barafiki, sio kama ile ndio terme pasteur. Ambule ndio mrafiki yangu. Wengine ni madomination si hapo pale. Unakuta ke ule mgarso mwenye uko naye ana hakupatake na wakati hata anakulia wakati yako yote ashakudominer. Ne fiske anakwambia kachana anasema leo ni samedi mkite de jeûne mais oubliez tout sortir. Na wewe unaitika tu facilement. Hauna wakati ya kumwambia sema leo ni culte de jeûne nende somo. Il faut faire attention à cela. Bajene, hii dunia yetu kwamba ni dunia inapita, ni ubatili. Njoo usizanie leo niko navala mzuri, leo niko kotaya mzuri, njoo vile utaisha na maisha yako. Nilikuwa nakwambia niseme humu, niseme na ile nyema fie mnashitapata paka sasa hamu yangu. Unakuwa na shona kama uko bele sasa hamu yangu. Mungu wewe ufai mariage. Transformation kama nezi ta transformation kabike ina mkwa. Unakuta ke mtu alikuwa kama mwembamba hivi ashakuwa wakati hivi. Njoo tujifocalize kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Donc wewe ujue kama unajifocalize kwa vitu vya dunia, salaire yako c'est la mort. Na usisahau kisi wote tutakufa. Unaweza fanya kenye unapenda mu dunia, unaweza jamuser comme tu veux. Tu peux oublier même que Jésus existe, tu t'amuses comme tu veux. Mais jua kisi kifo kuna kuchunga pale mbele, utakufa tu. Na sasa utakufa hautaendana na zile mastile zenye ulikuwa na shauzi. Sasa utakufa hata kufilme na TikTok, hautaweza tena kujifilme TikTok. Sasa utakufa hautaweza tena kujimaquiller.
Na ile watakuzikaka na lungula mpya wenyewe walikuzia wenyewe hakujuzia. Na ile siku atakuwa anasema ton âme repose en paix, ton âme repose en paix. Après les jours tunakusahau gisi ulikuwa. Wangapi washakufa tushawasahau. Uko na jona bele leo, uko na jona boko. Senya utakufa papa, tutakusahau. Watu wanaweza lia sema nitie mkaburi na mimi niende monaye mimi haizi na mwana wewe. Après kule wakishafanya santima za kulia vinaishia kule. Tunarudia huko tena maisha yanaendelea. Mwalimu Daniel